E bana, vipi? Ukisikia mjini mambo mengi, muda mchache ndio wakati huu hapa. Ukiachilia mbali na caption ya Harmonize yenyewe ambayo anakuambia "Don't tell anyone that I'm coming", unaona eh? Yaani kwamba usimwambie mtu yoyote kwamba yeye yuko on the way anakuja, alafu akaweka kimoji cha kipaza, alafu akaweka kibendera fulani hivi hapa kijaonekana ni cha nchi gani, lakini is not Tanzania, sio Bongo. Somewhere hivi anataka kwenda, sijui ni kuburudisha, hatuelewi. Lakini tuendelee na story yetu ambayo mimi nimekusogezea, imenifanya mimi niketi nikusogezee. Ni story kuhusiana na bidada Sarah kuonekana kama mbona kuna mambo ambayo hayaeleweki kati ya bidada Sarah ambaye ni mke halali kabisa wa Harmonize, lakini pia vile vile tumeona ni kwa jinsi gani ambavyo sasa hivi Sarah pamoja na Harmonize kama kuna mambo ambayo yanaendelea na hatuelewi ni kwa nini, ni kwa comment ama tunaweza tukasema caption ambazo bidada Sarah anatuandikia kwa kuwa akiwa anaposti picha zake. Tumeona jinsi gani ambavyo Sarah Michellot anaposti picha sasa hivi, takriban ukiingia kwenye IG yake utakuta almost picha ambazo ameziposti hivi karibuni ni za kwake peke yake. Alafu hizo picha zinaambatana na ujumbe mzito sana wa caption. Bana, hizi caption zimetupa wasiwasi sana na mashaka. Ndio maana sisi tumekusogezea hii story. Either ulikuwa hujui, basi tunakujuza kwamba bidada Sarah ni moja pia kati ya mwanamke ambaye alikuwa anapewa sifa nyingi na mpaka sasa hivi still is the best couple, inakubalika sana na watu wengi kwamba ni couple tulivu, ni mahusiano ama ni ndoa ambayo ni tulivu, ndoa ambayo hata ikiwepo distance basi inadumu. Lakini hizi caption za Sarah zinatutia wasiwasi. Alafu pia kuna mambo mengi ambayo Sarah alikuwa anayafanya kabla ya kufika mwezi huu wa 10, lakini sasa hivi hayafanyi tena kwa Harmonize. Mambo kama yapi? Kwanza kabisa bidada Sarah alikuwa ni moja pia kati ya bidada ambaye alikuwa akisapoti chochote kile ambacho atakuwa amekifanya Harmonize. Pia ikiwezekana basi alikuwa anakipigia promo. Of course kama Ushamba ilikuwa ni moja pia kati ya kitu ambacho Sarah kwa kipindi cha nyuma kabla ya kuanza kuposti hizi picha zake akiwa peke yake, alafu na makapsheni kibao yasiyoeleweka yenye maswali mengi kwetu sisi mafans, tulikuwa tumeona Sarah alikuwa akipiga promo sana kazi nyingi nyingi. Ndio maana nikachukulia mfano kama hii Ushamba Day, angekuwa tayari ameshaiposti katika Insta story yake, ametuandikia caption, ameipiga promo, ametuhamasisha kwamba tusikose, unaona eh? Lakini kwa sasa hivi mshikaji sio hivyo tena, ni tofauti. Sarah amekuwa yule ambaye okay, anaposti vitu vyake, anaandika caption zake, anatuonyesha ni jinsi gani ambavyo life linaendelea ku move on. Alafu cha ajabu zaidi ni yeye hapo kuweza kututhibitishia kabisa kwamba ule ujauzito ambao ulikuwa unasemekana na watu wengi sana kwamba Sarah ni mjamzito, Sarah atakaribia kuwa mama kijacho, na Harmonize mwenyewe akakiri hivyo. Sasa hivi ametuonyesha kama kwenye tumbo hamna kitu tena, maana picha nyingi ambazo anatupostia anaonekana flat kwenye maeneo yake sasa ya tumbo la uzazi. Hii ikitupa pia mashaka, kwani vipi ile mimba imekuwaje? Kwani sio mama kijacho tena Sarah? Basi sitaki kutumia nguvu nyingi, mi nataka nikusogezee baadhi ya caption. Almost zitakuwa ni caption tatu ambazo zinatupa maswali kwa bidada Sarah. Ni kwa nini hizi caption? Ni kwa nini anatuandikia haya yote? Kwanza kabisa caption ambayo imeacha watu wengi mdomo wazi ni caption ambayo Sarah aliweza kuposti baada ya kupakia picha yake mwenyewe, akaandika "Revenge is not my plans. You will fuck yourself on your own." Afu akaweka kimoji cha moto, afu akaweka kimoji chake yeye bidada, alafu akaweka kimoji cha dunia yani duara, alafu akatuwekea good morning, alafu akatuwekea sunrise. Tumeona ni kwa jinsi gani ambavyo yeye bidada Sarah ametupa tu alert kwamba yeye bana huwa ana plani za kufanya malipizi, unaona eh? Yani kumrevenge mtu, kumlipizia mtu kisasi, ana hizo plani kabisa. Anachoamini ni kwamba atajilipizia mwenyewe ama pia kile alichokifanya kitamrudia, ndo the way ya kuzungumza kwamba karma will work. Kwa hiyo tunakwenda pale kwenye karma ita take place, ndicho alichomaanisha bidada Sarah. Lakini pia tukaona caption nyingine ya pili, Sarah akajipostia akiwa amesimama ametokelezea kinoma noma, na ndio maana nikakwambia sasa, ukimwangalia vizuri katika hizi picha bidada Sarah hana tena lile tumbo ambalo alikuwa nalo. Akaandika haya hapa, mimi nakunukulia: "There was a period in which I got angry lot, a period in which I demanded the right things, those done well until I learned to give up because I understood that Time returns the bill to everyone. Sooner or later, the nature, the true essence of who we were comes out. Unaona, eh? And at that point then the mask no longer sticks. You can fill your mouth with 1,000 words, but when those words are not yours, life brings them back to the sender. I don't hold a grudge and I don't have revenge. I would not be the person I am. Otherwise, I let life do its thing. Let time put everything in order, and as I go on without getting tired of looking for my best, the authentic one, not beauty. What I continue to do good for her, even when I received the shortcomings, I always put my heart on the right side, and this sooner or later, life will remember. Everything comes to those who wait and for a reason. Always. Afu akaeka kimoji chake cha bidada mwenyewe, alafu akaeka kimoji cha dunia, alafu akaeka mambo ni moto. Sasa kuna mambo mengi ambayo yanatupa wasiwasi. Kwanza kwenye hii caption ni kupitishie Kiswahili chapchap. Akasema kuna wakati alikuwa anapata hasira sana, kuna wakati alikuwa ana give up, ama tunaweza tukasema anaachia vile vitu ambavyo vilikuwa ni vya sahihi, unaona au ana free, lakini alikuwa anahisi maybe anafanya vizuri, lakini ni baada ya kujifunza ku give up, unaona alafu kwa sababu anaelewa ni kwa jinsi gani ambavyo muda haurudi, unaona alafu pia vile vile sio kila mtu unaweza ukamlipa. Alafu akasema mapema sana au baadaye ukweli na uhalisia, unaona wa sisi tulikuwa kina nani au wewe ulikuwa nani, unakuja ambapo ndio ile pointi ambapo mtu basi hawezi tena kuendelea kuivaa ile maski ambayo ni uongo wa uhalisia wa mtu. Maana ile uhalisia wa mtu sisi tunajua kwamba ataonekana kwamba huyu ni Sarah kweli, kwa sababu baada ya muda ile situation ya kuigiza maisha, kuigiza kwamba ana act maybe yuko kind sana ama ana act kwamba yuko faithful, mwisho wa siku atachoka kuigiza. Ndio maana akasema the time will come whereby the mask no longer stick, unaona Akasema kabisa kwamba unaweza ukafulfill maneno yako kwa mdomo wako mara 1000 hata zaidi ya hapo, lakini kuna wakati hayo maneno kwa sababu hayakuwa ya uhalisia wako na sivyo hivyo ulivyo, ulikuwa umeivalia ile maski, basi yale maneno hayatakuwa yafanye tena kazi katika maisha yako. Akaendelea kuzungumza mengi sana, lakini kikubwa akasisitizia kile ambacho pia alikuwa amekisisitizia kwenye caption ambayo nimekusogezea mara ya kwanza kabisa kwamba yeye hana muda kabisa wa kufanya malipizi. Atakachokifanya atakuwa mtu tofauti, ataendelea kupambana akipambania maisha yake, alafu ataamini kabisa kwamba vitu vyote ambavyo vimetokea na vitu vyote ambavyo vitaenda kutokea, hivyo vyote atakumbuka kwenye maisha yake kwamba kuna reason ya hivyo vitu kutokea. Of course tumeona ni kwa jinsi gani ambavyo caption zake sisi zinatupa maswali mengi. Alafu caption ya mwisho akasema only put your energy into things you have a future with. Ndivyo ambavyo akazungumza zaidi, akasema cha muhimu ni kuhakikisha kabisa kwamba unaweka nguvu zako kwa vitu ambavyo una future navyo kwa baadaye. Alafu akamalizia na caption ya mwisho ambayo pia ilitupa maswali mengi sana, akasema sometimes keeping your distance is the best thing you can do to heal your heart. Unaona hapa sasa, hii hapa ndio bonge ya caption ambayo sisi wananzengo inatupa sintofahamu kwamba anavyodai ya kwamba ukikeep distance ni moja pia kati ya kitu ambacho kitakusaidia sana wewe kuuponya moyo wako. Kwani bidada Sarah umeumia moyo wapi bidada? Tunahitaji tujue mengi sana na tunatamani hata Harmonize angefunguka tueleze kwanza kabisa ni kwa nini Sarah Michelotti hasapoti tena kazi zake, wala hamna comment yoyote inayoonekana kutoka kwa Konde Boy ambaye ni Harmonize kwenda kwa Sarah ama kutoka kwa Sarah kwenda kwa Konde Boy. Hatujaona support hii ya chochote kile ambacho anakifanya Harmonize kwa miezi hii hapa ya usoni kuanzia mwezi wa 10 hata na wa 9 kule katikati, tumeona imekuwa ni chini sana kuliko ilivyokuwa kawaida. Amsupport tena. Kuna vitu vingi sana ambavyo Sarah amevipunguza kwa Harmonize, lakini pia vile vile Harmonize amevipunguza kwa Sarah. Hatujajua hii distance je ni ya wema, kuna ambacho maybe wanatamani kukitengeneza ama imetokea tu maybe bidada Sarah kuna vitu vingine ambavyo anavipitia tofauti na mahusiano yake na Harmonize.
Haya ni maswali mengi sana yasiyokuwa na majibu, lakini sisi tunategemea tupate majibu either very soon, kwa sababu sisi wananzengo tunapenda hii couple. Ilikuwa ni couple tulivu, ilikuwa couple ya kuigwa hapa kibongobongo, ilikuwa ni moja pia kati ya relationship ambayo ilikuwa inaonekana imetulia sana kuliko relationship nyingine za hapa kibongobongo. Harmonize akisifika kumkamata mzungu, akisifika pia kutuletea mjukuu wa kizungu kubongobongo. Wifi yetu ndio hivyo tena, ametuanzia kwa kutuandikia makapsheni marefu sana ya Kiingereza. Kila siku anatupia caption na anatuandikia kitu kingine kipya, na mimi yote nimekusogezea. Tutaendelea kufuatilia na tutahitaji tujue mengi. Je, kulikoni Sarah na Harmonize, is it over ama ni mambo tu ambayo yanafanya sisi tuweze kuona is over, lakini kute Sarah wala hata hayupo huko, ila tukumbuke bado katika akaunti yake ya IG hajabadilisha kwamba yeye ni Konde Girl. Alafu pia akasema ni queen between Italian ama Tanzania, unaona? Kwa hiyo yeye ni queen wa katikati ya mataifa mawili, na taifa la pili linamuunganisha Sarah kupitia Harmonize, lakini pia hajatoa Konde Girl, lakini pia ana Italian Girl katika akaunti yake ya IG pale kwenye public figure utakuta hivyo vote bado hajavitoa. Hii pia inatupa asilimia kadhaa tuwe na mguu mmoja ndani kwamba maybe kipo kinachomsibu Sarah, lakini yamkini Harmonize is not the reason. Tusubiri tuone. Na je, ni kweli kama Harmonize sio sababu, mbona yeye hamposti bidada Sarah? Maybe kutuandikia chochote ili tujue kabisa kwamba wako vizuri. Ni vile tu maybe Sarah kuna kitu ambacho anakipitia. Bado ni maswali mengi yasiyokuwa na majibu, lakini mimi nimekusogezea caption ambazo zina utata na caption ambazo zimewapa attention watu wengi sana ambao walikuwa wanakubali ili penzi la Harmonize na Sarah, lakini pia walikuwa wanakubali couple, lakini pia na wale wengine wote ambao ni wafuatiliaji ama mafans wazuri sana wa Konde Boy na Konde Girl. Mimi ni entertainer wako Aniana. Cha muhimu una subscribe channel yetu ya YouTube, una turn on notification ili uzidi kuhabarika. Bye bye.